Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia gari lake la matangazo ipo mkoani Tanga kutoa elimu ya mpiga kura, ikiwa ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaotarajiwa kuanza tarehe 23 hadi 29 Januari mwaka huu wa 2020. Mbali na kupita mitaa ya jiji la Tanga na maeneo mbalimbali ya mkoa huo ikiwemo mpaka wa Horohoro uliopo wilayani Mkinga, gari la matangazo limetembelea shule 4 za sekondari jijini hapa na kutoa elimu ya mpiga kura. Shule hizo ni shule ya sekondari Tanga Teki, shule ya sekondari Usagara, shule ya sekondari Galanosi na shule ya sekondari Masechu. Utoaji wa elimu ya mpiga kura ukaanza shule ya sekondari Tanga Teki, ambapo mwakilishi wa mkuu wa shule hiyo akawakaribisha wageni kabla ya kaimu mkurugenzi wa idara ya habari na elimu ya mpiga kura anayesimamia elimu ya mpiga kura Rose Malo kufungua pazia la elimu hiyo.
Huu ni muda mwafaka kama tulivyowatangazia asubuhi kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakuwepo hapa leo kutoa elimu ya uchaguzi, hususani uboreshaji wa daftari la mpiga kura. Kwa hiyo wapo hapa tayari kutoa elimu kwa vijana wale ambao tayari wameshafikisha umri wa kupiga kura na wale ambao mpaka ikifika Oktoba 2020, Oktoba 2020 watakuwa wamefikisha umri wa kupiga kura.
Tanga School hoye! Mimi kwa jina naitwa Rose Malo. Profession yangu ni mwalimu pia, ni mwalimu wa hesabu na chemistry. Lakini leo niko Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama afisa elimu kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura. Sasa leo Tume ya Taifa ya Uchaguzi tuko mahali hapa Tanga School au Tanga Teki ni kwa ajili ya kufanya mambo makubwa mawili. Tunayo malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ni kuwahamasisha, lakini lengo la pili ni kuwaelimisha. Kwa nini tunawahamasisha na kuwaelimisha? Tunawahamasisha na kuwaelimisha ili muweze kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura na hatimaye mshiriki katika uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani hapo Oktoba. Tutawaelimisha kutumia vitu ambavyo tutakuwa tunavitoa. Ni tume ambayo inasimamia uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, lakini hauwezi ukaingia katika huo uchaguzi pasipo kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Sasa ili uweze kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, kuna sifa kadhaa ambazo mtu anatakiwa kuwa nazo ili aweze kuandikishwa kuwa mpiga kura. Kuna mmoja anaweza kunitajia sifa ya kwanza ya mtu kuandikishwa kuwa mpiga kura?
Kwa majina yangu matatu naitwaga Meshaki Lingubula Haule. Sifa mojawapo ya mpiga kura lazima awe amefikisha umri wa miaka 18, lakini pia mpiga kura huyo atakiwa awe ni raia wa Tanzania.
Lakini leo tunayo sifa nyingine ya ziada. Tunayo sifa nyingine ya ziada. Pamoja na kwamba uwe umetimiza umri wa miaka 18, lakini unatakiwa pia uwe siku ya uchaguzi, yaani mwezi ule Oktoba, uwe umetimiza umri wa miaka 18. Kwa hiyo wewe kama sasa hivi una umri wa miaka 17, unajijua Oktoba utatimiza umri wa miaka 18, basi tutakuandikisha. Sawa? Tutakuandikisha ili uweze kupiga kura na kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge na diwani wako. Lakini pia sifa ya tatu, uwe haujapoteza sifa kwa mujibu wa sheria yote iliyotungwa na bunge au sheria yote ya uchaguzi. Nataka leo ni test IQ. Ni test IQ ya watu wa Usagara. Sawa? Nimezungumza sifa. Nani anaweza kunitajia mtu aliyekosa sifa? Aliyekosa sifa za kuandikishwa?
Mtu aliyekosa sifa ya kupiga kura ni yule ambaye hana akili timamu.
Ambaye hajatimiza miaka 18.
Ambaye sio raia wa Tanzania.
Kwa hiyo nimefurahi sana, nimeona watoto kwa kweli wa Usagara IQ yenu yuko juu sana. Na ikiwa umehukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani, naomba kusisitiza gerezani, umehukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani, kwa maana kwamba wewe hauko huru, uko gerezani. Kwa hiyo automatically umekosa sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura. Lakini pia kuna wale watu ambao tunasema ana utii wa nchi nyingine.
Nyingine hii sana ina apply kwa wale ambao ni wanajeshi, ina apply kwa wale ambao ni wako katika vyombo vya usalama. Lakini sifa nyingine, hana akili timamu. Lakini sio kwamba hana akili timamu wewe umemwona tu kwamba hana akili timamu. Ni lazima iwe imethibitika na daktari kwamba hana akili timamu ndio hawezi kuandikishwa. Lakini pia kuna wale ambao wamehukumiwa adhabu ya kifo. Wale waliohukumiwa adhabu ya kifo pia hawana sifa za kuandikishwa kuwa wapiga kura. Kwa hiyo hayo ni mambo makubwa ambayo mtu anatakiwa ili aweze kuandikishwa sifa hizo na sifa za kukosa kuandikishwa kuwa mpiga kura.
Sasa naomba niongezee katika maeneo machache tu kwamba katika uboreshaji huu Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetoa muhimu katika makundi maalum yafuatayo. Haya makundi nitakayoyataja katika zoezi hilo ambalo tarehe 23 mpaka tarehe 29, yakenda kwenye kituo hayatapanga foleni, kwamba wao wakifika wanahudumiwa na kurejea. Makundi hayo ni kama yafuatayo. Kwanza, akina mama wajawazito, hao wakenda hawatapanga foleni, wataenda kuhudumiwa na kuondoka. Kundi la pili, akina mama wenye watoto wachanga wanaonyonyesha. Kundi la tatu, wazee, nao vile vile watakwenda na kuondoka. Kundi linalofuata, walemavu, na wa mwisho kabisa, wagonjwa.
Hatimaye umetua hapa ndani ya jiji la Tanga, na leo wapi wapi? Ehe. Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Tanga, jiji la Tanga hili unaanza kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Lakini pia wanahudumiwa wale ambao wamepoteza kadi ama kadi zao zimeharibika. Lakini kuna wenzetu ambao taarifa zao zimekosewa. Kama unahisi kwamba jina lako mwaka 2015 uliandikishwa na halijakaa vizuri, basi ni muda wako siku ya kesho kwenda kurekebisha taarifa zako. Lakini kama wewe mwanafunzi mwenzangu, kabla ya kuja hapa uliandikishwa nje ya jiji la Tanga na una uhakika mwezi wa 10 utakuwepo hapa, na wewe zoezi linakuhusu, nenda ukaboresha taarifa zako ili zihamishwe kutoka kule ulikokuwa na kuletwa hapa. Kwa kufanya hivyo utakuwa na heshima au haki ya kupiga kura ukiwa hapa katika jiji la Tanga ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu. Lakini pia tumesema zoezi hili linawaondoa wapiga kura waliopoteza sifa kwa mujibu wa sheria. Waliopoteza sifa kwa mujibu wa sheria ni pamoja na ndugu zetu waliotangulia mbele za haki.
Maswali na majibu yakachukua nafasi yake.
Je, kutakuwa na vitambulisho vinatoka hapo hapo? Hilo swali la kwanza. Lakini pia la pili, tuashumu kwamba umejiandikisha hapa Tanga Tech, lakini ile siku ya kupiga kura hautakuwa Tanga Tech, utakuwa sehemu nyingine hiyo mwezi wa 10. Je, itaruhusiwa kwamba kupiga kura popote kwa kuwa una kadi?
Ni swali zuri sana, napenda nichukue nafasi hii kumpongeza head boy kwa ajili ya upeo wake. Sasa nianze kujibu maswali yake. Sisi Tume ya Taifa ya Uchaguzi, unapoandikishwa kuwa mpiga kura utaondoka na kadi yako ya kupigia kura hapo hapo. Usiondoke katika kituo cha kuandikishia piga kura kama huna kadi yako ya kupigia kura. Na ninapenda kutoa msisitizo, mara baada ya kuandikishwa kuwa mpiga kura, kabla haujaondoka kituoni, hakikisha unaihakiki kadi yako ya kupigia kura kama zile taarifa zilizomo katika ile kadi ya mpiga kura ziko sahihi. Kama ziko sahihi, basi utaondoka katika kituo chako cha kupigia kura. Swali la pili ameuliza ikiwa ataandikishwa hapa leo na mwezi wa 10 hata kuwepo hapa, atakuwepo mahali pengine, labda shule zimefungwa, yuko nyumbani. Sisi kabla ya uchaguzi mkuu pia tunapita katika maeneo tunaita ku brush up. Hii ni kuwapata wale ambao watakuwa katika kipindi kile wamehama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine ili wasipoteze haki yao. Kwa hiyo tutapita tena, tutapita katika yale maeneo tunajua kuna wanafunzi wanaweza kuwa wamefunga au kuna wanafunzi wengine, japo ninaamini nyinyi mtakuwepo shuleni, mtakuwepo hapa hapa. Kwa hiyo mwende mkajiandikishe, kwa sababu hapa hapa mtaenda kupiga kura, si ndio?
Kwa majina naitwa Mwanamisi Majidi, ninasoma form 4 business. Swali langu ni kwamba umesema wale watu wenye vifungo hawaruhusiwi kupiga kura. Je, mfano mtu sasa ana kifungo cha nje anaruhusiwa au?
Yeah. Dadangu yuko vizuri, yupo makini kusikiliza.
Tumesema yule aliyehukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 6 wapi? Gerezani, si ndio? Huyo ndio ambaye haruhusiwi. Na tukasema jibu la nyongeza kwamba huko gerezani hakutakuwa na vituo, si ndio? Kwa maana nyingine ni kwamba kama mtu anatumikia kifungo cha nje, anatumikia kifungo cha nje ya gereza, yuko uraiani, yeye anaenda labda kusafisha sijui wapi zile adhabu ambazo anakuwa amepewa tu kifungo cha nje, mtu huyo anayo haki bado ya kujiandikisha na kupiga kura.
Je, wanafunzi wanazungumziaje elimu ya mpiga kura walioipata?
Kwa majina ninaitwa Lubulo Semole, ni mwanafunzi wa kidato cha tano PCB shule ya sekondari Usagara. Niko mahali hapa kwa kuelezea kidogo kwa elimu ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekuja kutuelimisha mchana wa leo. Tunashukuru kwa ajili ya elimu hiyo, kwani wengi wetu tulikuwa hatujawahi kuisikia, huenda ni kwa sababu ya umri wetu ulikuwa hauruhusu kwa kipindi hicho kupiga kura, lakini kwa sasa kutokana na elimu tuliyoipata tumegundua kwamba kumbe na sisi tumefikisha umri ambao ni halali kwetu kushiriki katika zoezi la upiga kura, na tunaishukuru Tume ya Uchaguzi kwamba elimu tuliyoipata basi tutazidi kuelimisha na wengine.
Majina naitwa Baraka Matiko, ni mwanafunzi wa kidato cha sita, shule ya Galanosi Sekondari. Combination nasoma HGE, na mimi niko hapa kutoa shukrani za dhati zitakazoendea wakurugenzi wote na watendaji wote wa idara ya Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Nimefurahi sana kupata elimu ya kupiga kura na nimeelewa kwamba nina haki na nina sifa za kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupata kadi yangu halali na inayonipa ile hadhi ya kupiga kura ili kumchagua kiongozi aliye bora kwa ajili ya maendeleo ya taifa langu. Nafurahi sana kupata elimu hii na ninashukuru sana Tume ya Taifa waendelee kutoa elimu hii kwa watu wengine ambao hawajaipata, na ni kazi ambayo ni njema na naamini wanafunzi wenzangu wote wameifurahia. Kubwa ambalo ningependa kuwaasa wale ambao huenda elimu hii wameipata lakini bado hawajaelewa umuhimu wake, waendelee kutilia mkazo na wawe makini sana, hasa pale itakapofika wakati wa kupiga kura, wafanye maamuzi ambayo ni sahihi kulingana na haki yao. Kadi yangu, kura yangu, naenda kujiandikisha.
Okay, kwa majina naitwa Calvin Gerard Nyange, ni kaka mkuu wa shule ya sekondari Masechu. Napenda kushukuru Tume ya Uchaguzi ya Taifa kuja kutembelea shuleni kwetu na kutuonyesha na kutuambia faida za kupiga kura na kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha kwenye upigaji wa kura, kwa sababu kupiga kura ni haki yako wewe Mtanzania uliofikisha, uliokidhi vigezo vyote vya kupiga kura. Asanteni.
Naitwa Madamu Hina, Madamu Mwanaidi Mhina wa Masechu Sekondari, ni makamu mkuu wa shule. Tuna furaha sana kwa Tume ya Uchaguzi kufika hapa shuleni kwetu kuwaelimisha vijana wetu juu ya kurekebisha daftari la kupiga kura pamoja na kupiga kura. Sisi kama walimu tutajitahidi pia kuendelea kuwahamasisha si wanafunzi wetu pamoja na nyumbani kwao, ili mwisho wa siku watu wengi waweze kupiga kura na tuweze kupata viongozi bora kwa manufaa ya taifa.
Yo pe bapesa yo. Kilombo Jean-Paul Bishweka. Obandi bulo na 10, olembino na 12, tala baninga bakontinue na nsima ntango asale yo pe bafuta. La haute gamme Elga Elegance. Yo pe bafuta yo. Salomon Ben Salumu. Yuma no kaka, zoba no kaka, yuma no kaka, hey, zoba no kaka. Le MVP Serge Ibaka.
Wape, wape, nasema wape, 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 sasa wape, wametanasha wape, komesha wape, miuno ya kwenye cha wape, nyongesha wape, oya mateka mikono juu, hebu shusha chini, leta tena juu, shusha kwa kiuno, tunanyatia nyatia, za kunyatia nyatia, tunanyatia nyatia, za kunyatia nyatia, tunanyatia nyatia.
Yuma no kaka, zoba no kaka. OLK Initiative Plus. Toza kolia, toza komela, toye na programme. Litie lilie, litie te, lilie Salomon Ben Salumu. Yuma no gagati, Zoba no gagati, Yuma no gagati, Zoba no gagati. Le MVP Serge Ibaka.
Okay. Oya, sukuma, we, Simba na washa moto. Sukuma, we, ambia walale watoto. Asa cheza shubaka yoko, sayoko, yani kama na chamba doko, moko moko. Wape, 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 nasema wape, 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 sasa wape, wape, wametaka wape, komesha wape, miuno ya kwenye cha wape, nyongesha wape, oya, mateka mikono juu.
Kuna siku napa, kuna siku nakosa mama, naomba univumilie, uwe mama univumilie, Fatuma univumilie mama, mwanangu univumilie. Alo we, alo tena, alo we, alo tena, oho, hii hapa sauti ya Kapteni Shombo Mwamba.
Makonda babalao, Wasafi chama lao, ngoma kwa ngoma ni kopokoko, leo ndani twakesha boko, watasambazia moko moko, moja baridi moja moto, mmechoka eti mnataka lala, tungi limezidi, tuzime muziki, ndege sambugile sambamba, hapo vipi na bamba, inogile inatamba, basi chani kamusamba, wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana, matusi kututukana. Dangote babala, Dangote babala, Simba babala, Chibu babala, Mondi babala, Zombi babala, Magufuli babala, Majaliwa babala, Wasafi chama lao. Zuka ukipanda na ile shati na vua, zuka ukipanda na ile bukta na vua, jamani na vua, mama na vua, mwenzenu na vua. Kuna BASATA sinapiga yote, uwezi, unapiga yote, uwezi, uwezi, mimi napiga yote, uwezi.
Safi sana. Makofi mengi kwake. Mambo hayo mazuri kabisa. Kadi yako, kura yako, nenda ukajiandikishe kuanzia tarehe 23 ya mwezi huu mpaka tarehe 29, kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni kwa muda wa siku 7. Vituo vinakuwa wazi saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Tumieni muda huu kupata kadi ya kupigia kura. Huwezi kuwa Mtanzania mzalendo ambaye unasoma kwenye shule hii ya kizalendo alafu wewe huna kadi ya kupigia kura. Nendeni mkajiandikishe mpate kadi ya kupigia kura. Ndio maana tunasema kadi yako, kura yako.
Huu ndio mwisho wa utoaji elimu ya mpiga kura katika shule nne za sekondari jijini Tanga, ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia gari lake la matangazo imetembelea shule hizo na kutoa elimu ya mpiga kura. Hadi wakati mwingine, mimi ni Hussein Makame, kwa heri.